Ya, andika kichwa cha somo kinasema unapochoka, unapochoka ndipo unapojaribiwa. Mwambie kwanza mwenzako, unapochoka ndipo unapojaribiwa.
Unapochoka
Ndipo unapojaribiwa.
Sema tena amina.
Amen.
Unapochoka ndipo unapojaribiwa. Unapochoka. Kumbuka mtu anachoka au anapochoka ni lazima kuna hali ya kukata tamaa. Anapochoka kuna hali ya kuvunjika moyo. Kwa hiyo kanuni ya shetani ya kukurudisha nyuma ama ya kuharibu mahusiano yako na Mungu, anasubiri mpaka uchoke. Kanuni ya shetani ya kukushambulia kwenye ulimwengu wa roho unapochoka. Shetani ashambulii watu wenye nguvu, anashambulia watu dhaifu, anashambulia watu waliochoka. Sema amina. Kumbuka, kuchoka lazima ukate tamaa. Kuchoka lazima uvunjike moyo. Kuchoka kunapelekea wakati mwingine unasema sitaomba tena. Kwa nini vile umeshindwa kutoa sadaka? Kwa sababu umechoka. Sema amina. Nasema tena, shetani apambani na watu wenye nguvu, anapambana na watu waliochoka. Kwa hiyo kanuni ya shetani kukushambulia kwenye ulimwengu wa roho, anasubiri uchoke, yaani uchoke kile unachokihitaji, kile unachokisubiri, yaani uchoke kusubiri. Anapata mlango wa kukushambulia. Atashambulia maisha yako, atashambulia vitu vyako, atashambulia ufahamu wako, atashambulia kila kitu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kanuni ya shetani kukushambulia, anaangalia tu, anaangalia tu, huyu mama anahitaji uzao, anaangalia tu, anaangalia tu, anaangalia. Wakati mwingine wanakuchelewesha. Nimesema hivi, shetani hawezi kuzuia hatima yako, ila anaweza akaichelewesha. Kwa hiyo wanapokuchelewesha, ikifika mahali ukichoka, anakushambulia. Sema amina.
Amina.
Shetani ashambulii watu wenye nguvu. Unapochoka ndipo shetani anakujaribu. Hata Yesu alifunga siku 40. Hakuna mahali inasema kuanzia siku ya kwanza Yesu aliyofunga alikuwa tu akijaribiwa. Alipoona njaa, alipochoka, maandiko yanasema mjaribu akamjia. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo inawezekana unaomba sana, inawezekana kuna vitu unahitaji Mungu afanye, na kwa sababu majira hayajafika, we unaona kama vile vinachelewa. Inafika mahali unachoka, moyo unaweza ukachoka, ufahamu unaweza ukachoka. Wakati mwingine unasema sintaomba tena, sintaenda kanisani tena, sintatoa tena, nimeomba sana, mbona kama Mungu asikie? Nimetoa sana, mbona kama Mungu asikie? Nimeenda milimani sana, mbona kama Mungu amenyamaza? Sikiliza nikwambie, Mungu anasikia maombi yako, wala Mungu hajanyamaza. Kumbuka, unapochoka ndipo shetani anapopata mlango wa kukujaribu. Sema amina.
Amina.
Shetani akujaribu tu hivi hivi. Kanuni ya shetani ya kukujaribu wewe, anasubiria uchoke. Kile unachokisubiri kwa muda, moyo ukichoka, maana yake ukichoka utashindwa kuomba, ukichoka utakata tamaa, ukichoka hautayatimiza mapenzi ya Mungu tena, utatimiza mapenzi ya mwili. Kwa nini unatimiza mapenzi ya mwili? Kwa sababu umechoka. Sema amina. Jifunze ukiwa kanisani huwa unaandika. Ukichoka kuomba, Biblia inasema anapata mlango wa kukujaribu. Kwa hiyo usikubali kuchoka, usikubali kuchoka, usikubali kukata tamaa. Watu wanaochoka ndiyo shetani anatafuta mlango wa kuwajaribu. Maandiko hayasemi ya kwamba shetani anawajaribu wenye nguvu. Shetani anawajaribu waliochoka. Maana yake waliochoka wamekata Waliochoka. Kwa hiyo watu ambao hawajachoka hawawezi kutimiza mapenzi ya mwili, hawawezi kuyatimiza. Wanayatimiza mapenzi ya Mungu kwa sababu bado kuna nguvu inasababisha waendelee kusonga mbele. Kwa hiyo usikubali kuchoka. Unapofika mahali unachoka, shetani anapata nafasi ya kukujaribu. Sema amina.
Amen.
Sema ninakataa kuchoka.
Ninakataa kuchoka.
Sema ninakataa kuchoka. Rudia.
Ninakataa kuchoka.
Sema ninakataa kuchoka.
Ninakataa kuchoka.
Sema nitasubiri ahadi za Mungu kwenye maisha yangu.
Nitasubiri ahadi za Mungu kwenye maisha yangu.
Sema nitasubiri ahadi za Kristo kwenye maisha yangu.
Nitasubiri ahadi za Kristo kwenye maisha yangu.
Mungu akisema atakubariki, lazima iwe.
Amen.
Mungu akisema atabadilisha maisha yako, lazima iwe. Mungu akisema atakupa hatua nyingine, lazima iwe. Kinachohitajika usichoke. Mwambie mwenzako usichoke.
Usichoke.
Mambo ya Mungu yana vita. Isifike mahali ukakata tamaa. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Inawezekana unachoka, umekaribia kufika mwisho. Maana yake mama mjamzito mimba anaweza akabeba kuanzia mwezi wa kwanza akawa na nguvu, mwezi wa pili ana nguvu, mwezi wa nne ana nguvu, mwezi wa sita ana nguvu, mwezi wa saba ana nguvu, mwezi wa nane ana nguvu, mwezi wa tisa ukamuonea huruma, ameanza kuchoka. Sema amen. Kwa nini mwezi wa tisa vile anachoka? Kwa sababu majira yake yanafika. Lakini wakati mwingine unamtia moyo, usichoke mamangu, jikaze tu, umekaribia kumaliza mwendo hapa, umekaribia kumaliza mwendo hapa. Kwa hiyo inawezekana wewe unafika mahali unachoka, kumbe unapochoka ndio ulikuwa safari yako imefika. Unapochoka ndio ulikuwa umefika mwisho. Kwa hiyo inapofika mahali unachoka kabisa, unaacha kuomba, Biblia inasema shetani anatafuta mlango wa kukujaribu. Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Nitakuonyesha Yesu alivyofunga zile siku. Anakuonyesha mazingira ya kukukatisha tamaa ili ya kuingize kwenye majaribu. Sema tena amina.
Amina.
Mwambie mwenzako usichoke.
Usichoke.
Rudia tena usichoke. Kwa sababu unapochoka shetani anapata mlango wa kukujaribu.
Usichoke.
Shetani ajaribu watu wenye nguvu. Kanuni ya shetani anayoitumia, anaangalia ukishachoka. Ukiwa na nguvu ya maombi, shetani anakosa mlango wa kukujaribu. Ukiwa na nguvu ya kuendelea kusonga mbele kwenye huduma, kwenye uchumi, shetani anakosa nguvu ya kukujaribu. Lakini ikifika mahali ukichoka, kuchoka kunasababisha mtu akate tamaa, mtu aanze kuahirisha baadhi ya vitu fulani. Sasa unapofika mahali unachoka, Biblia inasema shetani anapata mlango wa kuleta majaribu ama wa kukujaribu. Sema amina.
Amina.
Kwa usiangalie mazingira inasema nini. Usiangalie mazingira yanasema nini. Yaani kitu ninachokueleza wewe usichoke. Isifike mahali ukasema siombi tena. Maandiko yanasema kesheni muombe. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Lakini nafika mahali unasema mimi siombi tena, nimesubiri sana, kwani Mungu asikii maombi yangu? Nimesubiri sana, mbona Mungu anipi mume? Nimesubiri sana, Mungu aliahidi atanipa biashara. Nimesubiri sana, Mungu aliahidi atainua uchumi wangu. Nimesubiri sana, mimi nimechoka kusubiri. Sikiliza nikwambie, unapochoka kusubiri, kuna milango ambayo shetani ameitengeneza, ukafikiria ni milango ya baraka, kumbe ni milango ya kuangamiza huduma yako, uchumi wako, biashara yako, ndoa yako, kazi yako. Sikiliza mtu wa Mungu, usichoke, usikate tamaa, usichoke wala usirudi nyuma, kwa sababu Bwana atakutia nguvu. Kwa hiyo unapochoka unasababisha milango ya majaribu kwenye maisha yako. Sema tena amina.
Amen.
Kwa hiyo hutaki kuchoka. Maandiko yanatuambia kesheni muombe, msije mkafanyaje? Mkaingia majaribuni.
Kumbe tusipoomba tunaweza tukaingia kwenye majaribu, na haya majaribu yanaletwa na nani? Shetani. Na shetani ana uwezo wa kuwatumia watu na watu wakasababisha si tukaingia kwenye majaribu mbalimbali. Unaingia kwenye jaribu la madeni, umeingia kwenye hilo jaribu. Unashangaa biashara zinakufa, umeingia kwenye majaribu. Magonjwa yanakushambulia, umeingia kwenye majaribu. Unapata vita kwenye biashara, umeingia kwenye majaribu. Unapata vita kwenye uchumi, umeingia kwenye majaribu. Na kwa sababu gani tumeingia kwenye majaribu? Imefika mahali tumechoka. Sema amina. Sema amina. Unaweza ukalisubiri jambo kweli. Unajua mitihani ya Mungu ni migumu sana. Ndio maana watu wengi waliotembea na Mungu walihitaji wawe ni watu wenye imani sana, alafu wawe watu wavumilivu sana. Sema tena amen. Yaani unakuwa na imani alafu unakuwa mvumilivu. Uvumilivu wa nini? Maana yake uwe na uwezo wa kusubiri, uwe na uwezo wa kusubiri. Ndio maana maandiko sema wamngojeao Bwana watapata nini? Watapata nguvu mpya. Maana yake uwe na subira, yaani unakuwa na subira, unaomba lakini unakuwa na subira, una imani lakini kuna kitu kinaitwa subira, kwa sababu Mungu hafanyi vitu kiolela. Kuna majira yakifika anafanya kitu, kuna majira yakifika anafanya kitu, kuna majira yakifika anafanya kitu. Kinachotakiwa ni nini? Subiri. Mwambie mwenzako subiri. Mwambie tena mwenzako subiri. Mwambie tena mwenzako subiri. Kwa hiyo umesha kanuni. Unajua, sikiliza, Mungu ana kanuni. Ulimwengu wa roho una kanuni, na shetani pia ana kanuni zake. Watu wa dunia wana kanuni zao, wachawi wana kanuni zao. Sema tena amen. Kwa hiyo wewe unavunjika moyo kwa sababu hauelewi kanuni za kiroho. Sema tena amina. Sema tena amina. Ukielewa kanuni za kiroho hautavunjika moyo. Ukielewa kanuni za kiroho hautakatishwa tamaa. Ukielewa kanuni za kiroho hautachoka. Nimesema kanuni ya shetani ya kukujaribu, anasubiri uchoke. Yaani wewe unachokisubiria uchoke kukisubiri, kile unachokiombea ifike mahali uchoke kukiombea. Siombi tena, siombi tena, sitoi sadaka tena juu ya hili jambo, kwanza siendi kanisani tena. Maana yake umechoka, maana yake umekata tamaa, maana yake umechoka, unasema siombi tena, siamki tena usiku kuomba, siendi mlimani tena kwenye maombi, kwa sababu moyo wako umechoka. Maandiko yanasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Shetani hawavamii watu wenye nguvu, anawavamia watu waliochoka. Yesu akafunga siku 40. Kuanzia siku ya kwanza Yesu amefunga. Biblia inasema akaongozwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Lakini hamna mahali Biblia inasema siku ya kwanza tu shetani, Yesu alivyofunga, shetani akamjaribu. No. Yesu hakujaribiwa siku ya kwanza. Yesu hakujaribiwa siku ya pili. Inawezekana wewe una maombi ya siku 10. Usijaribiwe kuanzia siku ya kwanza, lakini ile siku ya 10 ukashangaa umekutana na jaribu, kwa sababu imefika mahali umechoka, maombi yamefika mwisho. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Kwa hiyo mwisho ndiko mtu anajaribiwa. Yesu alipofunga zile siku 40, Biblia inasema siku ya 39 hakujaribiwa, lakini ile siku ya 40 mjaribu akamjia. Maana ile siku ya 40 aliona njaa. Endelea kuomba. Ndio maana Biblia inasema walipofika kwenye bahari ya Shamu, Musa anamwambia Mungu, sasa nifanyeje? Maana wana wa Israeli wamefika mahali wamechoka, wanasema bora wangewatumikia wa Misri. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli Waendelee mbele, maana yake wasichoke, waendelee mbele. Akamwambia, na wewe mkononi mwako una nini? Akasema, nina fimbo. Akasema, nyosha kwenye bahari, njia ipatikane, watu waendelee kusonga mbele.
Amina.
Kwa hiyo na wewe ninataka nikuombee na ninataka nikuambie usichoke kusubiri kile ambacho Mungu amekikusudia kukifanya kwenye maisha yako. Endelea kusubiri tu, pamoja watu watasema, pamoja jamii itasema, lakini wewe endelea kung'ang'ana. Sema tena amen. Inawezekana watu wa pembeni au majirani zako hawakuelewi, lakini Mungu akikuelewa inatosha. Wewe endelea kusonga mbele na kile cha Mungu.
Amen.
Hawa watu wengine inawezekana wakakuelewa wakati umeshafika kwenye hatima yako.
Amina. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kwa hiyo usichoke kusubiri kile ambacho unasubiri.
Amen.
Wewe endelea kuomba kama maandiko yanavyosema, kesheni muombe, sije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo majaribu mengine inawezekana sisi tunayaruhusu kwa sababu imefika mahali tumekata tamaa, au imefika mahali tumechoka. Sema amina.
Amina.
Sema maneno ya watu inaweza ikafika mahali yanaweza yakakuchosha. Hebu soma Mathayo 27:39. Kuna kitu pale kitakusaidia. Mathayo 27:39, Biblia inasema nini? 39 mstari wa 43. 39 mpaka 43. Mathayo 27 mstari wa 39.
Nao aliokuwa akipita njiani wakamtukana.
Mathayo 39 mstari wa 43 eh? Mathayo 27 mstari wa 39 eh?
Ndiyo.
Ehe.
Nao waliokuwa wakipita
Nao walipokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakatikisa tikisa vichwa vyao wakisema hivi,
njiani wakamtukana, wakatikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye siku tatu, ewe mwenye kulivunja hekalu
ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako.
na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako. Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, shuka msalabani.
shuka msalabani.
Sema tena amina.
Amina.
Yaani hao watu wanajua kabisa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini yale maneno sasa ni ya kumkatisha tamaa, yale maneno ni ya kumvunja moyo. Lakini Yesu alipokuwa hapa duniani aliuvaa mwili wa mwanadamu, kwa hiyo aliishi kama mwanadamu. Alikuwa wakati mwingine anahuzunika kama mwanadamu, alikuwa wakati mwingine anapata maumivu kama mwanadamu. Na aliposulubiwa, Biblia inasema aliumia, alipata majeraha kama majeraha anayoyapata mwanadamu. Yesu naye alipata majeraha, lakini Biblia inasema wakati Yesu yuko msalabani, kuna watu wakaongea maneno. Yale maneno wanayoyaongea ni kwa sababu wanaona huyu jamaa amekwisha kuchoka, amekwisha kutundikwa msalabani, hawezi kufanya jambo lolote tena. Kwa hiyo wakamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jishushe hapo msalabani. Maneno koa mwenyewe, yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini.
Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu na amwokoe sasa, kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu.
Amemtegemea Mungu na amuokoe sasa, kama anamtaka, kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu.
Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile.
Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja na Yesu wakamshutumu vile vile. Inawezekana wewe watu wanajua wewe ni mwana wa Mungu. Huyu si anajifanyaga ni muombaji sana, mbona sasa haya majaribu hayaondoki kwenye maisha yake? Huyu si anajifanya ni hivi sana, mbona kila siku kwenye maisha yake kunatokea hichi? Huyu si anajifanya ni mjuaji sana. Mstari wa kwanza, kuna pointi pale itakusaidia. Mathayo 4 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Kisha, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Angalia, Yesu amepandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
mchana na usiku, mwisho akawa na njaa.
Toka kuombea biashara, ndipo majaribu yataambatana kwenye hiyo biashara yako. Unapochoka kuombea familia yako ama watoto wako, ndipo majaribu yatawaandama hao.
Unapochoka kuombea maisha yako, ndipo majaribu yanaweza yakakuandama kwenye maisha yako, kwa maana maandiko yanasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo ni lazima uombe, ni lazima uhakikishe kila itwapo leo unaomba. Ombea maisha yako, ombea uchumi wako, ombea biashara yako, ombea ndoa yako, watoto wako, ombea kazi yako, huduma yako, ombea kila kitu kinachohusiana na maisha yako. Ikifika mahali ukachoka, shetani anapata mlango wa kuruhusu majaribu kwenye maisha yako. Sema amina.
Amina.
Fika mwisho wa safari, sema amen.
Amina.
Kwa hiyo kuna watu watamuelewa Mungu uliye naye ukishakuwa umefika, lakini hapo unakutana tu na changamoto nini, mara sijui nini, mara sijui nini, mara sijui nini, yaani watu ukiwaeleza hawaelewi. Lakini ukishafika mwisho wa safari, yule Yesu wako sasa ndo watu wanaanza kumzungumzia, kumbe Yesu alikuwa ni Mungu kweli.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu hawajui Yesu ni Mungu, wanasema tu ah, Yesu hawezi kuwa Mungu. Lakini baada ya mambo makubwa kufanyika kwenye maisha yako, ndo watu wanaanza kusema kumbe Yesu ni Mungu. Sema amina.
Amina.
Hata wewe atakwambia muda sio mchache, kumbe Yesu wako ni Mungu.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Baada ya wewe kufika. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Usichoke kusubiri, kupiga hatua, kuendelea kusonga mbele kiroho, kuendelea kuimarika. Hebu soma tena hapo, Biblia inasemaje? Isaya 40:29. Biblia inasemaje?
Huwapa nguvu wazimiao.
Huwapa nguvu wazimiao. Maana yake anawapa nguvu waliokata tamaa. Waliozimia ni watu wamekata tamaa, waliozimia ni watu wamechoka. Sema tena amen.
Amina.
Anasema huwapa nguvu wazimiao,
Humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo.
umuongezea nguvu yeye aliyechoka. Asiye na uwezo ni mtu amechoka, asiye na uwezo ni mtu amekata tamaa, asiye na uwezo ni mtu amevunjika moyo, ndio mtu ambaye hana uwezo tena. Anasema umpa nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Endelea.
Hata vijana watazimia na kuchoka.
Hata vijana watafanyaje?
Watazimia na kuchoka.
Biblia haisemi wazee, inasema vijana watazimia na kuchoka. Maana yake mtu anaweza akakatishwa tamaa. Unapochoka, maana yake umekata tamaa. Kwa hiyo vijana watazimia na kuchoka. Endelea.
Na wanaume vijana wataanguka.
Na wanaume vijana, sio wanaume wazee, wanaume vijana wataanguka, vijana watazimia na kuchoka. Maana yake unaweza ukaomba vitu na ukaona havijatokea, ukakata tamaa, moyo ukazimia, moyo ukavunjika. Ndio maana nasema vijana watazimia. Endelea. Na kuchoka.
Bali wao wamngojeao Bwana,
Bali wao wafanyaje?
wamngojeao Bwana
Wao wamngojeao Bwana.
watapata nguvu mpya.
Hebu sema wao wamngojeao Bwana.
Wamngojeao Bwana.
Yes, wenye uwezo wa kusubiri. Umeombea ndoa, unaendelea kumsubiri Bwana afanye kitu kwenye ndoa yako. Umeombea huduma yako, endelea kumsubiri Bwana afanye kitu kwenye hiyo huduma. Umeombea uchumi wako, endelea kumsubiri Bwana afanye kitu kwenye uchumi wako. Maandiko yanasema wamngojeao Bwana watapata nini? Watapata nguvu mpya. Nguvu mpya ni kwa ajili ya kusababisha uendelee kusonga mbele tena, uendelee kupiga hatua tena, uendelee kutiwa nguvu tena kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la huduma, kwenye maeneo mbalimbali. Anasema wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Sasa jiulize, unamngojea Bwana kwenye eneo lipi? Kwenye ndoa? Kama zamani, ile nguvu mpya Mungu anayoiachilia kwako inaenda kubadilisha mtazamo.
Amina. Amen.
Hebu sema mtazamo.
Mtazamo.
Hebu sema tena mtazamo.
Mtazamo.
Unayatazama mambo kwa picha ya tofauti. Anayewazia ndoa yako mabaya na yupo kanisani 2025, Bwana anasema hautakuwa na yeye tena.
Amina.
Mungu anakuletea watu sahihi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Anayewazia mabaya maisha yako 2025 hautakuwa naye hapa. Sema amina.
Amina.
Mungu atakuletea watu sahihi watakaokuletea mawazo sahihi ya kubadilisha maisha yako, na maisha yako yatakwenda kwenye kiwango kingine. Sema tena amen. Wangojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo wewe endelea kusubiri tu, kaa katika uwepo wa Mungu, tengeneza mahusiano yako na Mungu yakae sawasawa, endelea kusubiri, kamata imani ya Kristo, usimwache Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Yesu wako mkamate. Wakimtemea mate, wewe endelea kumkamata.
Amen.
Wakimchapa mijeledi, wewe endelea kung'ang'ana. Wakimchoma mkuki, wewe endelea kung'ang'ana. Usiachane na Yesu kwa sababu ya maneno ya watu. Sema amen. Yesu ni zaidi ya mtu yeyote unayemfahamu. Sema amina. Sema amina tena. Nisomee kitabu cha Zaburi 25:3. Au kuruhusu uondoke na hii mvua. Haya, soma Zaburi 25:3. Soma Zaburi 25:3.
Naam, wakungojeao hawataaibika hata mmoja,
Ehe. Wakungojeao watafanyaje?
Hawataaibika hata mmoja,
Hawataaibika.
Hata mmoja.
Ukiona mtu anaaibika, ujue amechoka kusubiri, akatafuta ka shortcut. Sasa kale ka shortcut anachokatafuta shetani, kumbe ndo ameandaa mlango wa kumwaibisha. Rudia tena kusoma hiyo.
Naam,
Na, rudia.
naam, wakungojeao hawataaibika hata mmoja.
Naam, wakungojeao hawataaibika hata mmoja. Wanaopigana na ndoa yako, uchumi wako, biashara yako, waaibike kwa jina la Yesu, waaibike mchana kweupe kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina.
Bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Sema amen. Maombolezo 3:25. Maombolezo 3:25.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao.
Kwa hiyo nafsi imtafutayo.
Kwa hiyo nafsi mtafutao.
Amina.
Rudia tena.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao.
Kwa hiyo nafsi imtafutayo.
Nafsi mtafutao. Bwana ni mwema kwa hao wanaosubiri, wanaovumilia, wenye imani.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Mathayo 26:41, alafu tunaingia moja kwa moja kwenye kumwabudu Mungu, tunakuwa tumemaliza hapa. Mathayo 26 mstari wa 41.
Kesheni mwombe.
Biblia inasema, sikilize kanisa.
Kesheni.
Biblia inasema tufanyeje? Hebu rudia, hebu wewe sasa sema kama ndo unaniambia mimi ili nikusikie. Biblia inasemaje?
Kesheni.
Kwa neema, sante kwa sababu ya kibali, sante kwa sababu ya majira ambayo Bwana umekusudia tena tusimame mbele za uso wako. Tunaomba rehema na utusamee, tunaomba rehema na ututakase kwa jina la Yesu. Tunaomba rehema Bwana, tuoshe kwa damu ya mwana kondoo. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye anga la mahali hapa, tatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye anga, roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye maisha yetu, roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye vyombo vya moto tunavyovitumia kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti Iliyoachiliwa kwa jina la Yesu ndani ya mwezi wa 12 kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa roho ya mauti. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa ajili ya mwezi wa 12. Kataa roho ya mauti kwenye familia yako, kwenye uzao wako, kwa watoto wako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako. Omba kwa jina la Yesu, roho ya mauti, roho ya mauti kwa jina la Yesu. Omba ukishambulia, omba ukishambulia, omba ukishambulia kwenye ulimwengu wa roho. Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu. Hiyo roho ya mauti haina nafasi, hiyo roho ya mauti haina nafasi kwenye biashara yako, hiyo roho ya mauti haina nafasi kwenye uchumi wako, hiyo roho ya mauti haina nafasi kwenye afya yako, hiyo roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye chombo unachokiendesha kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye mwezi wa 12, wamesema mwezi hautaisha, wamesema mwezi hautaisha, mauti itakumaliza. Omba kwa jina la Yesu, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho, kataa hiyo roho. Kwa jina la Yesu kataa, kwa jina la Yesu kataa roho ya mauti kwa jina la Yesu ikuachie, iachie biashara yako, iachie uchumi wako, iachie maisha yako, iachie kazi yako. Omba sasa, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Hiyo roho ya mauti haina nafasi, haina nafasi juu ya maisha yako, haina nafasi juu ya maisha yako, haina nafasi juu ya kazi yako, haina nafasi juu ya biashara yako. Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa ajili ya ibada ya leo. Maandiko yanasema, kichwa cha somo kinasema, unapochoka ndipo unapojaribiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, inawezekana kuna majaribu